Mubarak to Aisha and Ahmed now. Residents of South Ngariama in Mwea East Sub-County now have a reason to smile after the sinking of solar-powered boreholes that are now providing clean water for drinking and for domestic use. The residents have been walking for long distances to access water at River Rupingazi, whose water is sometimes contaminated and thus exposing them to waterborne diseases such as typhoid and cholera. The project has been funded by the National Government Affirmative Action Fund to a tune of 4 million shillings.
Haya. Aigi kuma.
Initially, watoto, walimu na watu wote walikuwa wanatumia maji kutoka Rupingazi River hapa chini, na kulikuwa na shida sana kwa sababu watoto walikuwa wanapata jiggers, watu walikuwa wanapata waterborne diseases, walikuwa na shida ya kunywa maji chafu, na kulikuwa na shida nyingi sana katika hii shule na katika the neighboring community walikuwa na shida ya maji sana. So juzi juzi tena kukawa na shida ya maneno ya stima, kwa hivyo tukawekea solar panels. Alafu ndio tumekuja tukaweka zile ambazo ni za hali ya juu na tukaziweka katika hali ambayo inaweza kukaa na iwezi ibiwa na iwezi hata pia kubebwa na upepo, kwa sababu pia hapa katika South Ngariama hakuna trees ambazo zinaweza kupinga, ku stop the wind breakers.
Tunafurahia juu ya kuwa tuna borehole hapa, sababu tulikuwa na shida ya maji sana. Watoto walikuwa na shida sana. Asubuhi anabeba maji, anabeba chakula na maji ya kuosha darasa. Alikuwa na shoka mtoto hata akifika kwa darasa, hata anakaa, unaona huyo mtoto kweli amechoka kabisa.
Maji natusaidia kwa sababu watoto kwanza, kwa sababu watoto wanakuja bila maji, maji ya kukunywa, ya kumwaga nini kwa kilasi, kwa sababu hakuna nini, hakuna wadudu wanaweza kula hiyo watoto, na watoto wanakuwa safi, kwa sababu hata sisi tunakuja kuchukua maji hapa, tunasababisha watoto wanakuwa safi.
Indeed, water is life. It is that story that brings us to the end of Weekend at One. My name is Dennis.